Jamii tumeipata yetu ya kwetu ni furaha, ni furaha. Sasa tunayo yetu ya kwetu. 106.2 JAC FM.
Ni saa 2 na dakika 38 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Naona muda umesonga, kwa hivyo moja kwa moja nitakwenda direct ama moja kwa moja kwa ile shughuli ambayo kawaida watu wanaizungumzia kuhusiana na swala muhimu ya haki za watoto. Na siku ya leo ningependa kabisa kuzungumzia kuhusiana na swala la dini. Manake tunajua siku zote dini, yani ukianza kuongea swala la dini ama kama mwingine anaongea kuhusu swala la dini hii na mwingine anaongea kuhusu dini ile, nakwambia mtamaliza mwaka mzima. Lakini mimi nazungumzia na kuhusiana na huu mtoto ambaye lazima apate haki yake ya kidini. Mtoto ni yule yule aliyokuja leo ulimwenguni ama na umri 0 hadi miaka 17 ama chini ya miaka 18. Kwa kawaida masuala ya dini huwa yanaleta utata ama yanatatiza sana hawa watoto, ambapo utapata wazazi wanaishi katika dini tofauti. Manake kama wazazi wako na dini moja, wakishajaliwa kupata watoto, mara nyingi wale watoto nao wanashika dini ile ile, hata kama hatafuata mienendo ya wazazi ama hatafuata ile dini kwa 100%, lakini matendo yake yatakuwa katika imani ile ile ya wazazi wake. Kuna vitu vingine labda atakuwa hafanyi. Labda kama tuseme mfano tu ni mtoto wa Kiislamu, labda madrasa haendi, lakini mambo yake ni ya Kiislamu. Utamwona kama mavazi yake, unajua ni mtoto wa Kiislamu. Kama ni wa kike amejifunika nywele vizuri, labda kama anakula anaanza kusema bismillah, vitu kama vile, kama anakunywa maji anachutama, yani matendo yake. Lakini kuna mambo labda hayafanyi, labda pia kusali hasali. Lakini utapata kwamba ukimuuliza anakuambia mimi ni Muislamu, baba ni Muislamu, mama ni Muislamu. Na pia vile vile utapata labda watoto wako katika dini nyingine, basi mwenendo wako utakuwa ni ule ule. Akiulizwa unasema mimi niko katika dini fulani. Lakini mtoto huyu huyu ana haki ya kufahamu hii dini yake kwanza mapema, inakuwa ni bora. Kwa sababu gani? Aweze kuishika, aweze kukua nayo, aweze kukua katika maadili mema. Maanake dini kawaida iko na maadili mema. Lakini tatizo ndio nilikuwa nasema kwamba walinatokea wakati ambapo wazazi wawili wako na dini tofauti, walipendana na wakaamua kuishi pamoja. Sasa tatizo linakuja hapa, mume hakuweza kukubali kuvuka mpaka akaingia kule kwa mwanamke. Manake mwanamme na yeye anasimama kidete akisema ya kwamba mimi naenda kuishi na wewe kwetu, yaani wewe ndio utakuja kwetu. Kivipi mimi unigeuze wakati wewe ndio utakuwa unakuja kuishi kwetu na mimi? Hiyo haiwezekani. Mwanamke naye anastiki ya kwamba wewe ndio si umeanza, yani ni wewe ndio umenitaka, wewe ndio unataka niishi. Kwa hivyo ni wewe unayenunua, ndio mimi ndio napiga bei, kwa hivyo ukubali ile bei ambayo nataka. Sasa kunakuwa na mvutano mpaka mwisho siku wanasema kwamba basi ishi na dini yako na mimi naishi na dini yangu. Sasa hapo ndio watu hufika mahali wakasema ni imani yako. Imani yako vile ambavyo itakupeleka ni hivyo, haijalishi. Sasa ndio hapo utapata kwamba kuna wengine uvuka mpaka ikabidi unajua maswala ya kuoana iko ya kidini, iko ya kimila, iko ya kiserikali. Sasa itabidi kwamba hawa wanaenda ya kiserikali, civil marriage. Sasa utapata kwamba mtu anasema twende tujulikane, bora wewe ni mke na mume. Ndio hapo sasa shida hutokea wakati wa mazishi. Amekufa, anasema huyu ni mke wangu na haki ya kumzika nitakavyo. Anamzika kidini ambayo labda pia sio ambayo mwenyewe alikuwa anaishi nayo. Sitaki kusema labda huyo alikuwa hivi ama, lakini huwa inakuwa ni changamoto. Sasa tatizo linakuja kwa watoto. Maanake mtoto kama amezaliwa mtoto ni wa kike, utapata kwamba mara nyingi atakuwa, yani mtoto mdogo mara nyingi kwanza anashinda na mama. Ama utapata kwamba kama ni wa kike basi utamuona mara nyingi yuko na mama. Kama ni kwenda msikitini atashikwa mkono na mamake, ataenda msikitini. Mama atamuongoza katika masuala ya Kiislamu, atamwambia fanya hivi, fanya hivi, jifunike kichwa, vaa vizuri, usivae hivi, vitu kama hivyo atamuelekeza.
Na pia vile vile kama mama labda tuseme ni Mkristo, atamuelekeza mtoto wake wa kike twende kanisani, anamshika mkono mwanawe, anamwambia twende zetu kanisani, sijui nini na nini, vitu kama hivyo, anamfundisha Sunday schools, anampeleka. Alafu mtoto wa kiume naye utaona kwamba ameegemea katika upande ule na dadi yake. Ikifika kama ni Muislamu utamuona mwenyewe kavaa kijikanzu na babake, kanunuliwa na kijikofia chake. Ikifika wakati wa kufunga, wakati wa sala anaenda na mwanawe, wakati wa Ijumaa anaenda na mwanae. Kama ni Mkristo naye vile vile utamuona ikifika siku ya Jumapili ama kama ni wa Jumamosi ama ni siku gani, utaona kwamba naye mtoto wa kiume ameshikwa mkono na babake, wanaenda kanisani na dini ile nyingine na nyingine na nyingine. Sasa utapata huu mtoto ama pale ndani ya nyumba kuna dini mbili tofauti. Ikifika wakati wa Ramadhani, labda kama ni mama, utapata kwamba mama anafunga na ule mtoto wake wa Kiislamu. Aya, ikifika Krismasi, baba naye anasherehekea Krismasi naye na watoto wake wale ambao ni Wakristo. Hivyo huyu anapikia huyu, ananunulia yule, na watu wanaishi. We labda mama ni Mkristo, usiku unataka kuinuka umpikie mumeo daku, mumeo Muislamu, unapata changamoto sasa. Unaona vitu vya viendani. Ama kama ni baba anamnunulia mkewe iftari pale, anajua wife amfunga. Mimi ni Mkristo lakini wife amfunga na mtoto wangu fulani. Sasa inakuwa changamoto. Lakini mengine ni ya Mungu. Hatuwezi kuingilia kati, Mungu amepanga kwa hivyo iko hivyo. Tatizo ni linakuja hapa kwa mtoto sasa. Akiwa mdogo hawezi kuamua. Sasa ni wewe unampeleka huku. Ndio nasema kwamba tatizo liko hapo. Kwa sababu gani? Labda huyu baba mwenye nyumba, the head of the family, anahisi uchungu ajabu akimwona ule mwanae anakwenda dini nyingine ambayo yeye anaenda dini nyingine. Sasa utapata ni vita, hata labda watu wanaanza kuteta, kwa nini mtoto unaenda naye huko? Mwache aende huku. Sasa naye ni mdogo, labda ni wa kike, anashikwa mkono na mamake, wanaenda huku. Baba naye anahisi uchungu. Mama naye akiona ule mwingine anaenda kule, naye anahisi uchungu. Kwa nini huyu anaenda huku? Mbona sirudi huku? Watu wanakorofishana, watu wanateta, lakini mwisho wa siku yule ni mdogo. Ukizaliwa ndo hivyo, unashika la baba, unashika la mama, unakuwa katikati, hujui ushike gani sasa, unachanganyikiwa, maanake dini ziko tofauti. Lakini cha msingi ni kwamba huyu mtoto sasa atakuwa vile vile, hayuko kote kote. Wengine pia huchanganyikiwa wakawa na dini karibu zote, huku yuko kule yuko. Akiona Jumapili anakimbia kanisani na mama. Ikifika siku ya Ijumaa ama siku ya kufuturu futuru pale maftari maftari, yuko upande mwingine. Yani yuko kote kote, mara kufunga yuwafunga, mara utamwona amebadilika yuko hivi. Yani uelewi elewi, lakini uko kote kote, ni mtoto bado hajaamua. Lakini wewe kazi yako kubwa, wewe mzazi, uko na jukumu. Una jukumu hapa duniani mpaka kesho ahera. Manake lazima umfunze yule mtoto dini. Kwa hivyo sasa wewe ndio utaamua. Sasa shida ni hapo ambapo kila mtu ako huku mwingine ako huku, lakini lazima yeye umuelekeze katika misingi ya kidini. Akuwa akijua kwamba kuna kitu kinaitwa dini na nikishike, ni haki yake. Akifika mtu mzima ama akifikisha miaka 18 sasa hapo ndio ataamua mwenyewe. Hapo kutakuwa kuna mjadala hapo. Hata mkienda kwa koti, hata mkienda wapi, mtoto atakushinda, atakushikisha haya. Manake ako na haki ya kuamua. Amekuwa mtu mzima anajiamulia mwenyewe sasa. Kwa hivyo hapo akisema mimi naingia katika imani hii, well and good. Akisema mimi nabakia hapa nilipokulia pia, well and good. Hakuna kesi, hakuna mjadala. Kwa hivyo jukumu ni hapa ambapo atakuwa bado anaitwa mtoto, na ni wewe baba, wewe mama, wewe mzazi, wewe mlezi, hakikisha kwamba mtoto anakuwa katika misingi ya kidini. Maana dini iko na manufaa mengi zaidi ambayo nikianza kuyasema sasa hivi tutakesha, lakini fahamu kwamba dini ndio kila kitu. Dini imebeba mambo mengi. Kwa hivyo kazi kwako wewe mkazi wa Kwale, hakikisha kwamba mtoto unamlea katika mazingira ya kidini. Uone kwamba mtoto akikuwa hatasumbuka tena. Maanake kuna vitu ambavyo ukivikosa utotoni pia ikifika umri wa mtu mzima huwa unasumbuka, yani huwezi kuvishika tena na kuwa shida, maanake kila umri kuna mambo yake. Kwa hivyo siku ya leo nakwambia tushikilie hapo hapo, usiachilie, maanake ukiachilia utaniudhi kweli kweli, au sio? Yangu ni asante kwa wewe uliamua kuganda nami ndani ya masafa 106.2 JAC FM, nguzo ya jamii, na jamii ni wewe mtoto, mkuze katika maswala ya dini, itakuja kumsaidia leo na kesho. Asanteni sana, Mungu alinde, Mungu awabariki.
Tuajali wakati mwingine tena ambapo tutakuwa tunazama ndani tukichungulia maswala ya haki ya watoto. Mie nitasalia kwa dereva kondakta, bosi wa gari CTM. Takriban dakika 13 peke yake zimeweza kusalia ifike mwendo wa saa 3 za usiku. Asanteni sana, usiondoke popote, maanake naona chunga chungio ya Joha Kasim iko.